Nashukuru sana Umoja wa Machifu na Watemi kwa kunipa jina hili zuri sana, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niendane na jina hili, niwe kweli nyota inayong'ara. Kung'ara huku kusiwe kuning'arisha mimi tu, kunisaidie pia ning'arishe nchi yangu. Namuomba Mungu anisaidie hilo. Nawashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlionipa. Aidha, nawashukuru kwa maneno yenu mazuri ya kunitia moyo katika kuliongoza taifa letu. Wabeja sana. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa watemi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na hapa namnukuu, alisema utamaduni ni kiini ama roho ya taifa lolote. Taifa lisilo na utamaduni ni sawa na mkusanyiko wa watu wasio na roho. Hii ni kwa sababu utamaduni ni mojawapo ya mambo muhimu yenye kutambulisha taifa. Mathalani, lugha ya Kiswahili ni moja kati ya utamaduni wetu wa Tanzania unaotutambulisha kama taifa. Zaidi ya hapo, utamaduni unasaidia kueleza historia, mila pamoja na desturi za jamii ama taifa husika. Aidha, utamaduni unasaidia kulinda au kutunza, kuendeleza na kurithisha maadili kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Ni kwa kuzingatia hilo, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi wa Umoja wa Watemi wa Usukuma kwa kuandaa tamasha hili la utamaduni kwa niaba ya Umoja wa Machifu wa Tanzania. Ni imani yangu kwa kupitia tamasha hili Watanzania wamejifunza tamaduni, mila na desturi mbalimbali za kabila la Wasukuma. Lakini zaidi ya hapo, naamini tamasha hili litahamasisha makabila yote ya Tanzania kutangaza tamaduni, mila na desturi zao. Ningependa kusikia mwakani mkoa mwingine, machifu wengine wanafanya tamasha katika mkoa fulani na kutuonesha mila na desturi, na matamasha haya yakazunguka kila mkoa ili Watanzania tukajua mila na desturi zetu za kila mkoa, za kila pembe ya Tanzania. Hili ni jambo jema sana. Na kama mnavyofahamu, mbali na faida za utamaduni nilizozitaja, katika dunia ya sasa utamaduni ni biashara na pia ni chanzo kikubwa cha mapato. Hii ni kwa sababu utamaduni ni kivutio kikubwa cha utalii. Kwa nchi za wenzetu hususan za Asia, bara la Asia na Mashariki ya mbali kama China, Japani, Thailand na Indonesia, utamaduni ni kivutio kikubwa cha watalii. Hata hapa karibuni kwa wenzetu Ethiopia, utamaduni umekuwa kivutio kikubwa cha utalii. Nasi hatuna budi kufata njia hiyo. Hivyo basi, na sisi tuelekeze nguvu zetu katika kukuza utalii wa kiutamaduni. Niliwahi kusikia kuwa moja ya mambo yanayofanya nchi yetu ipokee idadi ndogo ya watalii na watalii wengine wanaokuja kuto kurudi tena nchini kwa mara nyingine ni kuwepo kwa wigo mdogo wa shughuli za kitalii. Utalii wetu umejikita zaidi kwenye maliasili, wanyamapori, misitu, fukwe, milima na mambo mengine. Na hii pia inachangia watalii wanaokuja nchini kukaa siku chache. Idadi ya siku ambazo watalii hukaa nchini ni ndogo mno, lakini tungekuwa na matamasha ya aina hii wangezunguka na kuona na kujifunza. Na hii ndiyo maana serikali imejipanga kuhakikisha inapanua wigo wa vivutio vya utalii ukiwemo utalii wa utamaduni. Na katika hili, kama mnavyofahamu, takriban wiki nzima sasa au zaidi nimekuwa nikizunguka kuandaa programu Ya kuandaa filamu ya kutangaza fursa na vivutio mbalimbali vya kiuchumi hapa nchini kwetu, lakini pia kiutamaduni na mambo mengine. Mojawapo wa vivutio tunavyovitangaza ni utamaduni wetu. Tulianza kule Zanzibar, jana tulikuwa kule Ngorongoro, Manyata na kuonesha utamaduni wa Masai, na leo tuko hapa kuonesha utamaduni wa kabila la Kisukuma. Na zoezi hili ni endelevu. Kama ametambulishwa hapa mkuu wa timu ambayo inapita kuchukua hivyo vivutio vyetu, na mtaona wageni wengi wameshughulika kuchukua tamaduni zetu na kuchukua tamasha hili ili waweze kwenda kuweka kwenye filamu. Tamasha hili nalo tulitangaze ulimwenguni na wale wa ulimwenguni wavutike kuja kwetu. Na kama nilivyosema, zoezi hili ni endelevu. Tunakusudia kutangaza fursa zote za kiutalii wa utamaduni tulizo nazo. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa utamaduni. Tuna kabila zaidi ya 120, kwa tutazihamasisha kuonesha tamaduni mbalimbali. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa watemi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, katika risala yake kiongozi wa Umoja wa Watemi wa Usukuma na kwa niaba ya Umoja wa Machifu Tanzania amewasilisha baadhi ya maombi na kutaja changamoto zinazowakabili katika kutekeleza shughuli zao za kila siku. Miongoni mwa mambo hayo yaliyowasilisha ni ombi la kutambuliwa rasmi Umoja wa Machifu wa Tanzania, lakini pia umoja huo kupata usajili na kupatiwa eneo kule Dodoma ili kuanzisha ofisi na miradi itakayowezesha umoja huo kujiendesha kiuchumi. Ameeleza pia changamoto ya kupoteza umiliki wa majengo na upatikanaji wa nyara za serikali kwa ajili ya kuzitumia kwenye shughuli za kila siku. Changamoto nyingine zinazohusu ubovu wa miundombinu kwenye vituo vya makumbusho, kuvamiwa kwa maeneo ya himaya za jadi na utata wa umiliki wa kiwanja cha michezo hapa Kisesa. Waheshimiwa machifu na watemi, maombi na changamoto hizi zote ni za msingi na serikali tumezipokea. Nataka niwaarifu kuwa serikali imeanzisha mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu mfuko tumeupatia bajeti ya shilingi bilioni 1.5. Aidha, hivi sasa tupo kwenye mchakato wa kuandaa sera mpya ya utamaduni itakayoendana na mazingira ya sasa ya dunia, lakini itakayolinda maadili yetu. Na niagize wizara katika maandalizi, mchakato wa maandalizi wa sera hii, lazima tupate maoni kutoka kwa watemi na machifu wetu. Maoni yao yaingizwe kwenye sera hii ili tuendeleze utamaduni wetu. Na ni imani yangu kuwa hatua hizi zitasaidia kulinda, kuenzi, kukuza na kuendeleza utamaduni wetu. Waheshimiwa machifu na watemi, leo tumekutana hapa kwa ajili ya tamasha hili. Lakini katika kuendeleza mpango wangu wa kukutana na makundi mbalimbali, kundi la machifu bado sijakutana nalo na ni kundi muhimu. Hivyo basi najipanga nikutane nanyi ili tuweze kujadili changamoto zote, jinsi tutakavyoweza kuzifanyia kazi na mipango yenu ya baadaye. Najipanga tuwe na mkutano huo. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, tumekutana hapa kwa ajili ya kuhitimisha tamasha la utamaduni. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kutoa wito wangu wa kuandaliwa kwa matamasha kama ilivyosema kama haya ili kutangaza tamaduni, mila na desturi zetu wa Tanzania. Vile vile Kupitia kwenu watemi na machifu na wasi viongozi wa kimila kote nchini kuendelea kusimamia maadili mema kwenye jamii. Na wasihi pia muendeleze kushirikiana na serikali katika kudumisha amani na usalama nchini na hasa katika kusuluhisha baadhi ya migogoro kwenye jamii zetu. Sambamba na hilo, hivi sasa duniani na nchi yetu inakabiliwa na changamoto kubwa ya ugonjwa wa korona. Viongozi wa kimila mna ushawishi mkubwa kwenye jamii. Hivyo basi nawasihi sana mshirikiane na serikali katika kuwahimiza Watanzania kujilinda dhidi ya janga hili, kuchukua tahadhari zote ili waweze kujilinda na janga hili na tupunguze vifo vitokanavyo na janga hili. Kama tunavyofahamu, sisi Watanzania tuna tiba nyingi za asili ambazo naamini tukizifanyia utafiti wa kutosha upo uwezekano wa kupata tiba za ugonjwa huu na magonjwa mengine. Jambo jingine ninalotaka kuongea nanyi leo, waheshimiwa watemi na machifu, ni kwamba mwakani zoezi hilo ni muhimu katika kufahamu idadi ya watu na kupanga mipango na mikakati ya maendeleo. Hivyo basi, kwa kutambua nafasi yenu viongozi wa kimila, nawahimiza kuwahamasisha wananchi kushiriki kikamilifu kwenye zoezi hili pia. Hangamagi Watemi, nihitimishe hotuba yangu kwa kurudia kuwashukuru kwa kunialika kwenye tamasha hili. Nawapongeza pia kwa maonesho mbalimbali yaliyofanyika. Nilikuwa nafuatilia kwenye TV kila pale nilipokuwa napata nafasi. Nilifurahishwa sana jinsi tamasha hili lilivyoendeshwa. Hongereni sana na wapongeza sana. Vile vile nawashukuru na kuwapongeza viongozi wa Wizara ya Utamaduni na Michezo na Mkoa wa Mwanza kwa maandalizi mazuri. Mkuu wa mkoa, hongera sana. Kwa hakika tamasha limefana sana. Hongereni sana. Na hapa nataka niseme jambo. Nimetoa wito wa matamasha haya kuzunguka kila mkoa. Kila mkoa uoneshe mila, desturi, tamaduni zetu. Lakini nitakwenda mbali zaidi kama Hangaya kushindanisha matamasha haya. Nitakuwa na kikombe maalumu cha Hangaya kwa yale matamasha yatakayofanywa kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo watemi na machifu, kazi kwenu. Mimi najiandaa kutengeneza kikombe, naji kajiandaeni kwenu. Lakini kwa sababu tamasha hili ni la kwanza na bado kikombe hakipo, basi watemi na machifu wa Kisukuma nanyi nitaleta zawadi yenu, lakini mbele huko mtashindanishwa kwenye kikombe. Lakini kwa ujumla niseme shughuli ilikuwa nzuri, tamasha limefana sana. Hongereni na wabeja sana. Baada ya kusema hayo, nimeambiwa hapa kuna tukio la kumtawadha Hangaya. Kwa niseme sasa niko tayari kwa tukio hilo. Maage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Waheshimiwa watemi na machifu, niko tayari kwa tukio hilo.
Asante, naomba tupige makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Machifu oye! Na machifu wetu oye! Tamasha la utamaduni oye! Haya, asante sana. Sasa tukae. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea na lile tukio la kihistoria la wewe kupewa wadhifa huo wa kuwa chifu, tena chifu wa machifu, tunapata mapumziko mafupi kwa ajili ya burudani ya ngoma zetu za utamaduni. Kikundi cha Buyegu Msewe kutoka Unguja mtatuchezea haraka haraka. Nawapa dakika 3 mwisho 4. Kikundi cha Buyegu haraka haraka katika stage muweze kutuchezea ngoma ya Msewe kutoka kule Unguja, kitafuatiwa na ngoma ya asili ya Bayeye.
Kutoka Basilia Bujora. Haraka haraka.
Hoja.
Twende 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 haraka haraka bila kupoteza muda.
Anatumia maiki. Hapa, chukua maiki.
Wakati huo kikundi cha Bayeye nacho kinajiandaa.
Taifa, taifa, bendera inapepea. Taifa, taifa, bendera inapepea. Na raisi, oh, na raisi, oh, na raisi Mama Samia. Na raisi, oh, na raisi, oh, na raisi Mama Samia. Na makamu, oh, na makamu, oh, na makamu Philip Mpango. Na makamu, oh, na makamu, oh, na makamu Philip Mpango. Raisi wetu Samia, makamu Philip Mpango, mtuongoze milele hapa Tanzania. Raisi wetu Samia, makamu Philip Mpango, mtuongoze milele hapa Tanzania. Mtuongoze milele, mtuongoze milele. Rais wetu makamu Philip Mpango, mtuongoze milele hapa Tanzania. Rais wetu Samia, makamu Philip Mpango, mtuongoze milele hapa Tanzania. Mtuongoze milele, mtuongoze milele. Rais wetu Samia, makamu Philip Mpango, mtuongoze milele hapa Tanzania. Rais wetu Samia, makamu
Bado dakika moja tumalize, bado dakika moja tumalize.
Mtuongoze milele, mtuongoze milele. Vijana!
Haya, asanteni. Asanteni kikundi cha Buyegu, tunawashukuru kwa ngoma hiyo. Asante sana. Makofi mengi na vigelegele. Bado sijawasikia. Makofi mengi na vigelegele. Tunaomba kiongozi wenu aje kupata baraka za Mheshimiwa Rais kwa kumpa mkono. Kiongozi wenu aje huku mbele kwenye meza kuu kusalimiana na Mheshimiwa Rais. Utamaduni oye! Bado tumesinzia. Utamaduni oye! Haya, kile kikundi cha Bayeye haraka haraka mpande katika stage. Subiri ni kwanza wakati Mheshimiwa Rais anapata bahasha. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante. Sasa ni kikundi cha Bayeye Basili ya Bujora. Haraka haraka, karibuni kwa ajili ya burudani. Piga makofi mengi, piga makofi mengi.
Onani wapemba numba yane. Onani wapemba numba yane. Ongwani belenke bakalo.
Tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Huo ndio utamaduni yetu, asili yetu, ndio utajiri tulionao wa Tanzania wa mila na tamaduni mbalimbali. Haya, tuna dakika moja tumalizie. Makofi mengi na vigelegele. Bado tuongeze tena makofi mengi na vigelegele. Naam, hiyo ndiyo ngoma ya Bayeye Basilia Bujora. Ni ngoma ambayo hapana shaka mmeweza kuiona inachangamsha, lakini inaonyesha ni jinsi gani Tanzania tumekuwa matajiri. Kiongozi wao, kwa heshima na taadhima, tunakuomba uje huku katika meza kubwa ili uweze kusalimiana na Mheshimiwa Rais. Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele. Mila na desturi zetu oye! Bado tuchangamke, tuchangamke. Tamasha la utamaduni oye! Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia oye! Piga makofi na vigelegele. Haya, asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, sasa tunaelekea kuanza lile tukio la kihistoria ambapo Mheshimiwa Rais atatawazwa wadhifa ule wa kuwa chifu, sio chifu tu, lakini kuwa chifu mkuu wa machifu wote Tanzania. Piga makofi mengi. Tunakuomba makamu mwenyekiti Umoja wa Machifu Tanzania, Chifu Msagata Fundikira, uje kutoa sasa tangazo la kuwekwa dhamana hiyo ya Mheshimiwa Rais kuwa chifu. Karibu. Tumpigie makofi mengi na vigelegele. Asante, karibu uweze kutoa hilo tangazo sasa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Hangaya Suluhu Hassan, sasa umefika muda wa kusimikwa rasmi kuwa Paramount Chief wa machifu wote Tanzania. Maana tunao katika UMT tunao viongozi wetu, yuko mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania, lakini wewe utakuwa, yani kuanzia leo utakuwa ndio chifu wa machifu wote Tanzania. Kwa maana hiyo ni kwamba machifu wote watakuwa wanakutegemea wewe au wanatomba ushauri kutoka kwako, katufanyeje ili tuweze kudumisha mila na tamaduni. Sasa nawaomba wale machifu na wale watu tulioandaa kwa ajili ya shughuli ya kumtawarisha Mheshimiwa Rais waje kwenye eneo la tukio pamoja na vifaa vya kumtawarishia, ili mimi nitaongozana naye na wale waje wale waliopangwa, mje mjipange hapa. Viongozi wetu, vyombo vya ulinzi na usalama vitawapanga hapa usalama, ili tuweze kufika hapa tuweze kutumisha elimu. Asante sana mheshimiwa.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi sana Chifu Msagata Fundikira kwa tangazo hilo la kupewa wadhifa Mheshimiwa Rais wa kuwa chifu mkuu. Sasa jopo la machifu kuelekea kwenye jukwaa maalum ambalo limeandaliwa. Jopo la machifu litaelekea katika jukwaa maalum ambalo limeandaliwa, na ile ngoma ile inaweza sasa ikaendelea. Hii ni ngoma ya mamlaka, ngoma ya Rugaya inapigwa kwa ajili ya mamlaka. Piga makofi mengi na vigelegele. Tunaenda kuandika historia leo. Jopo la machifu linaelekea katika eneo maalumu ambalo limeandaliwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Hangaya maana yake nyota ya asubuhi ambayo inang'aa alfajiri kabla ya jogoo kuwika kwa mara ya pili, ambayo inahimiza watu kuamka na kwenda kuwajibika, na ni nyota inayoashiria matumaini, kama ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuwa na matumaini makubwa kwa Watanzania na Watanzania wakiwa na matumaini makubwa kwako.
Haya, hapana shaka sasa tumejua maana ya Hangaya kwamba ni nyota inayong'aa, nyota ya matumaini. Na sasa Chifu Msagata Fundikira anakwenda kumchukua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenda katika eneo maalumu ambalo limeandaliwa ili aweze sasa kuvikwa wadhifa wa kuwa chifu wa machifu Tanzania. Maelezo na taratibu kuhusiana na zoezi zima yatatolewa na machifu wenyewe wanaoongoza shughuli hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba sasa ujumuike pamoja nasi tunapomwomba Maulana akubariki. Alibariki taifa letu la Tanzania chini ya uongozi wako, tuweze kupata baraka yake. Sasa tutaanza ibada ya kukuombea na kuomba. Tunaomba mtama hapo. Mtama.
Ubao umeandikwa, maisha ni kama baiskeli. Ili kutunza balansi yako, hauna budi kuendelea kusonga mbele. Kauli hii ya kisayansi ilipatikana katika makabulashi ya Albert Einstein, ambaye huenziwa miongoni mwa wanasayansi noma kuwahi kutokea. Albert aliyafikiria maisha kwa jicho la kifizikia.
Bebe welelo tulikulomba
Baiskeli isipokuwa kusimama wima.
Ūng'wana wako ng'wenūyū ūMaliki ūng'winhe būzubuku atinde makūngū.
Uendelee kusimama, basi ni lazima usipofanya usonge, basi
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru na tunakuomba kwamba mtoto wako huyu Hangaya umpe baraka, umpe mafanikio yote.
na ukikanyaga mbele.
Bebe Lyūba,
Wewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba
tūlīkūlomba ūkafunyaga ng'wanga,
ukafunyaga unatoa jua,
tūlīkūlomba lūlū
tunakuomba sasa
ūntimīle ūng'wanike ng'wenūyū
umurikie mama huyu
atinde makūngū,
ashinde mambo yote,
īnzīla yakwe yele,
mambo yake yote yawe mema
pye maisha gakwe.
pia na pote katika maisha yake.
Bebe Ng'weli,
Mwenyezi Mungu,
tūlīkūlomba
magharibi huwa inatoa,
gīkī.
tunakuomba kwa.